Shughuli za maendeleo kutokana na idadi ya watu. Sasa nataka niwaambie watani zangu, mimi ni Mdendeule, nyinyi wote watani zangu, nataka niwaambie watani zangu kwamba serikali haifanyi kazi kwa kutumia ramli. Hapana, serikali haitumii ramli. Badala yake serikali inapanga mipango yake kwa kutumia idadi ya watu. Kwa hiyo msipojitokeza na mkafanya labda mkadharau, maana yake mateso mtakayopata ya kutokuhudumiwa kwa wakati kulingana na idadi ya watu yatadumu kwa kipindi cha miaka 10. Kwa mfano, sasa hivi tunazungumza swala la sensa na serikali inaenda kwenda kufanya sensa. Hii ni baada ya miaka 10, mara ya mwisho ilifanywa mwaka 2012. Kwa hiyo hata serikali pia inakwenda kupanga mipango yake na kupeleka maendeleo kulingana na idadi ya watu. Kwa hiyo swala la maendeleo linahusiana moja kwa moja na idadi ya watu. Kwa mfano, nataka niwaambieni hapa Namasakata mnaweza kuwa mna idadi ya watu labda tuseme kama alivyosema Mheshimiwa Diwani 12,000, lakini inawezekana kabisa mwaka 2012 watu hawakuhesabiwa kiukamilifu. Mheshimiwa Diwani, hapa pana kituo cha afya? Asante sana. Lakini mpaka sasa hivi tunazungumzia watu 12,000 ambao wako kwa ajili ya kiwango cha zahanati, lakini kumbe ndani yake wako watu hawakujitokeza kuhesabiwa. Ukiangalia hali halisi ya Namasakata, watu ni wengi sana, wanazidi hiyo idadi, lakini kwa kuwa hawakujitokeza kujiandikisha kwa usahihi, na hii ni takwimu ambayo ninaizungumza na ndiyo maana niko hapa, kwamba wilaya ya Tunduru imetajwa miongoni mwa wilaya ambazo hazikufanya vizuri sensa ya mwaka 2012, na ndiyo maana unakuta maeneo kama Namasakata hapa palitakiwa pajengwe kituo cha afya, lakini hakijajengwa, badala yake imejengwa zahanati kwa sababu idadi ya watu waliopo bado hawakidhi kujengewa kituo cha afya. Tunaelewana eh? Sasa mwarobaini wa kwenda kujenga kituo cha afya ni pale ambapo tutakapokwenda kuhesabiwa na kukidhi vigezo vya idadi ya watu wa kwenda kujengewa kituo cha afya. Msipofanya hivyo mkadharau, maana yake serikali itakwenda kwenye kata ambayo ina idadi ya juu ya watu ambao wanakidhi kujengewa kituo cha afya.